Tuongee tena. Hii ni sauti ya tabibu na segment yetu ni Personal Experience PE. PE, Personal Experience kwa Kiswahili ni uzoefu binafsi. Naomba tukumbushane kitu kimoja. Hivi ile heshima huwa inaendaga wapi? Ile heshima mliokuwa mnaheshimiana wakati bado ni marafiki huwa inaenda wapi? Ile heshima ambayo huwa mnaheshimiana mkiwa ni wachumba huwa inaenda wapi? Ule utu ambao mlikuwa nao wakati bado ni marafiki, ni wachumba, wewe bado uko kwenu na yeye bado uko kwao, au wewe bado uko kwako na yeye yuko kwake, ile heshima huwa inaenda wapi? Je, ni kwa sababu sasa hivi mnajifunika shuka moja ndio kitu kinawafanya mnaweza mkajibizana mnavyotaka, mkakosoana kwa lugha mnazotaka, mkaonyana vile mnavyojisikia kuonyana? Ni kwa sababu ya shuka? Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu, mahusiano sio utani. Watu wengi tunachukulia mahusiano kama maigizo au utani, lakini mahusiano ni kitu very very sensitive, ni kitu nyeti mno ambacho hakiondoi utu wa mtu, hakiondoi heshima ya mtu. Unapoolewa, unaolewa bado wewe ni mtu kamili, unahitaji kuheshimiwa na unahitaji kuheshimu. Unapooa, unaoa bado ni mtu kamili, unahitaji kuheshimiwa na kuheshimu. Sasa hili shuka moja tunalojifunika, maana kwenye shuka kuna mambo mengi. Sasa hili shuka moja tunalojifunika lisituondolee utu wetu. Kuna maisha baada ya shuka. Kwa mfano, kwa kuwa mnajifunika shuka moja, sasa unamwona huyu mwanamke ni wa kawaida tu, unaweza ukamwongelesha vile unavyojisikia, yaani unaweza ukamkanya ukamkaripia kama vile unamkaripia binti yako wa miaka 3, miaka 5, au niseme mtoto ambaye umemzaa. Na wewe mdada au mke, kwa kuwa huyo ni mme wako, mnajifunika shuka moja, unaweza ukamwongelesha au ukamjibu vile unavyojisikia, kama vile unamjibu shamba boy wako au unamjibu mdogo wako wa kiume, yani kama vile unamjibu, yani unamjibu vile unavyojisikia. Kwa mfano mke wako amekosea, unaweza tu ukaamua, kwa kuwa tu mnajifunika shuka moja, unamjua kila kona, unaweza kumwambia tu, yani wewe hivi una akili kweli wewe? Yani hauna tofauti kabisa na mtoto wa chekechea. Yani akili yako ni kama vile mtoto wa darasa la kwanza. Yani it is like yani hata mtoto wa standard 7 anakuzidi yani kwa vitu unavyovifanya. Rafiki yangu, hayo maneno unaweza ukayaongea leo, ukayaongea katika hali tu unavyojisikia, lakini yanaweza yakakukosti maisha yako yote na huyo unayemwita mke wako. Tuje kwa upande wa mwanamke, kwa kuwa tu mnajifunika shuka moja na huyo mume wako, kwa hiyo una ile kiburi, unaweza ukamjibu unavyojisikia, unaweza ukambinulia midomo, Unaweza ukamjibu tu hivi, na wewe katika wanaume, na wewe ni mwanaume, Wewe bado ni mvulana, wewe huna sifa za kuwa mwanaume. Kumbuka amekuoa na mnajifunika shuka moja, anakujua kona zote, halafu unamwambia kwani na wewe ni mwanaume? Wewe ni mvulana tu, yaani hauna tofauti na wavulana. My dear, yamkini amekosea na anapaswa kuambiwa maneno kama hayo, lakini chonde chonde hayo maneno yasitoke kwenye kinywa chako. Acha wanaume wazee wa baraza, wazee wazima wenye mvi wamkanye mme wako hivyo, wamwambie maneno hayo, lakini sio wewe. Acha wewe mwanaume hayo maneno ambayo unamfananisha wewe mwanamke kama house girl au mtoto wa darasa la kwanza, unamwona tu ana akili. Acha hayo maneno aambiwe na wamama watu wazima ambao ni kama wazazi kwake. Wakimwambia hayo maneno anaweza akaelewa, lakini hayo maneno yasitoke kwenye kinywa chako. Maisha ya mahusiano Ni very sensitive, tunayachukulia kirahisi, lakini kuna neno moja unaweza ukaliongea likamwondolea mwenzako hisia zake zote kwako maisha yako yote, na mkabaki humo ndani mnaishi tu maigizo. Rafiki yangu, chagua maneno ya kumkanya mke wako, chagua maneno ya kumkosoa mme wako. Hekima ni bure, haina gharama. Fahari ndiye mama wa ujinga. Mimi ni Lembo Junior na hii ni Sauti ya Tabibu. Segment yetu ni PE, Personal Experience, uzoefu binafsi. I love you.